Huenda nategemea kwamba wewe ni mtu ambao umeweza kufikiria kwamba huenda Harmonize baada ya kuwa ameimba ngoma ambayo inafahamika kama Bakhresa, ngoma ambayo inapanda mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 300,000 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Huenda umeshawaza kwamba huenda kuna makubaliano ya kibiashara ambayo yamefanyika kati ya Harmonize pamoja na Bakhresa, maybe Harmonize ameweza kulipa kiasi fulani cha fedha, au labda kuna project ambayo inakuja ya pamoja kati ya makampuni ya Bakhresa pamoja na mtu mzima Harmonize. Huenda umeshawaza hivyo, au umewaza kwamba labda Harmonize ameimba ili aonekane na aweze kupewa ubalozi na vitu fulani kaa hizo, the way ambavyo vinaendelea ku happen. Najua ulikuwa umeshawaza, lakini kidogo mapema ileo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal, wengi tukimfahamu kama Harmonize, Harmonenga Jeshi Tembo, wengi wakimuita Bakhresa pia, ameweza kuweka wazi the way ambavyo makubaliano au the way ambavyo huo wimbo ameufanya katika mistakabali gani, na ameweza kuthibitisha hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram nataka nikusogeze na kile chote ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize. Ameposti picha ambayo inaonyesha wimbo wake huo wa Bakhresa na akausindikiza na maneno ambayo yanasomeka hivi: My music is more about life and the people. Binafsi nitafarijika zaidi kuona watu wakibadilisha mwenendo wa maisha yao kupitia wimbo huu. Nitafarijika sana kumwona kijana mwenzangu yoyote mtaani mwenye kipato kidogo akitumia huu wimbo kama wake up call na kumtazama Bakhresa kama mfano wa wazi na kuanza zikimbilia ndoto kubwa zaidi. Nitafarijika kuona hakuna kudharauliana, tunaishi kwa heshima na usawa bila kujali. Hapa Instagram una followers wangapi? Maisha ya Bakhresa ni mfano bora wa kuigwa, ingawa sio lazima kila tajiri aishi kama anavyoishi Bakhresa. Nimalize kwa kusema mzee Bakhresa kusikia wimbo huu haitakuwa ni jambo la ajabu, kwa sababu niliyoyasema yote anayafanya. Mafanikio niliyoyataja yote anayo, na bila shaka haya ni machache tu. Kama angetaka kuimbwa basi angemlipa hata Drake, maana uwezo huo bila shaka anao. Binafsi sina haja kabisa ya mzee Bakhresa kusikia wimbo huu, maana ningetaka hivyo ningefanya utaratibu wa kuitafuta familia yake, ndugu jamaa na marafiki, ili wimbo umfikie asikilize, kama lengo lilikuwa ni kumsifia. Kifupi, sina urafiki au ukaribu wowote na ndugu wa mzee Bakhresa. Lengo langu kubwa, huu wimbo ukufikia wewe maskini mwenzangu uliyenyanyasika na maskini mwenzako ambayo wanakuzidi kipato kidogo, upate nguvu na uamke tena. Wimbo huu ukufikia wewe mwenye ndoto ndogo, uachane nayo, utafute kubwa zaidi. Mwisho, we thank God for the life of Big Boss Bakhresa. Pia wale mnaosema nimefanya tangazo la bure, ni wakati wa kuwakumbusha matajiri wengine wafanye mema ya kumpendeza Mungu na binadamu ili wapate matangazo ya bure kama haya. Period. No one like Bakhresa, link in the bio. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Harmonize, na ameweza kuwafumbua macho watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba huenda kuna makubaliano ya kibiashara ambayo yanaendelea kati ya Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, maybe uongozi wake pamoja na timu nzima ya Bakhresa, kwa maana ya makampuni ya Azam na vitu fulani kaa hizo. Huenda wameingia mkataba wa kibiashara wa kuweza kupromote kazi za Bakhresa na vitu fulani kaa hizo, lakini this time around imeweza kudhihirika kwamba si kweli, na kinachoendelea kuhusiana na Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo ameweza kukiweka wazi na kusema kwamba kwa kinachoendelea hawana makubaliano yote ya kibiashara ambayo yanaendelea na amfahamu, lakini kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba amefanya hivyo just for kuwa inspire watu wengine ambao wako mtaani waweze wakipata pesa waweze kuishi kama yeye, lakini pia waweze kuishi ndoto kubwa na sio ndoto ndogo kama ambavyo ameweza kutaja kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea happen. Nategemea utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao wameweza kutisha kinoma noma. Lakini kumbuka wewe kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na yote kumbuka kwamba tayari shajiunga na familia yetu ya Elly Media, na yale maentertainment yote makali ambayo unakuwa unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba Ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikudropsha nao. Bana, kabla ya sijaenda mbali, nipende kuwashukuru wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 265, nazungumzia Malawi. Nimekuwa nikiwaona the way ambavyo mmekuwa mkiweka comments zenu kwa comment section, lakini wananchi kutokea Rwanda pia tumekuwa tukiwaona kwenye comment section the way ambavyo mmekuwa mkidropisha comments zenu. Wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love. Wananchi kutokea Kenya pia mmekuwa mkishow love. Wananchi kutokea pande tofauti tofauti mmekuwa mkishow love, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, kinatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukifanya. Why got to know, I gotta know more words, lakini kikubwa ambacho kinazidi kutrend this time around, as we all know kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, Mzee Gang COZ Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Tayari siku ya tarehe 11 aliweza kurelease EP yake au wengi tukizifahamu kama extended playlist. Ni moja kati ya EP ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya EP ambayo imeweza kwenda viral sana. Ni moja kati ya EP ambayo imeweza kufuatiliwa na watu wengi na mpaka nazama mitamboni kwenye upande wa Apple Music. Ndio EP ambayo ilikuwa inaongoza, yani nyimbo zote 10 zimeweza kudropishwa namba za juu kabisa kwenye Apple Music hapa nchini Tanzania. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya EP ambayo imeweza kuichangamsha game ya muziki wa Bongo Flava mpaka this time around. Ni moja kati ya EP ambayo inafanya poa, lakini ngoma pia ya mtu mzima Jeshi ambayo inafahamika kama Bakhresa ambayo ameiachia siku ya jana, watazamaji zaidi ya lakini wameitazama katika mtandao wa YouTube ikiwa imekaa namba 4 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, huku ikiwa inazidi kudondoshewa comments positive nyingi kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Kwa hiyo wanategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen, na usisahau kundropia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe tukomoja kitu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni unaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiangalia entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December. Na kikubwa pia ambacho kinazidi kutrend ni kwamba katika post hiyo ambayo ameweza kuipost mtu mzima Harmonize kuweza kufafanua makubaliano yake pamoja na mtu mzima Bakhresa, ni kwamba ameweza kuwazungumzia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtaja kwamba huenda amelipwa pesa fulani hivi ili aweze kufanya tangazo. Wamesema amefanya tangazo la bure, vitu fulani kaa hizo, na basically ambaye alisema hivyo alikuwa ni Amber Rutty, ndiye alipost kupitia katika Instagram. No more Barara can say I do think ni kwamba na sign out. Boom shakala.